Hawapendi wale watoto, lakini vile vyumba vina mambo ya watu wazima kiasi kwamba kwa wakati huo watoto hawaruhusiwi kuona. Ni desturi ya binadamu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amerusha tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani, nasema kama ingekuwa sawa, tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani amelifanya lionekane hadharani na wote, lazima ujue mtu huyo nia yake si nzuri. Kwa hiyo ni conclusion kwanza kwamba nia ya mtu si nzuri, sababu hata kwenye sheria za nchi kuna image au kuna picha ambazo zinaruhusiwa kuonwa na watu wa umri fulani. Ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyu anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni chafua, lakini ni lengo la ushetani. Na jambo hili nasema kama Mungu sivyo halitafanikiwa katika jina la Yesu. Huwa ninaanza kwa maneno machache. Biblia inasema kwamba waovu hukimbia pasipo kufuatiwa na mtu, lakini wenye haki ni majasiri kama simba. Kwa miaka yote mimi mmeniona pakitokea uovu huwa nakemea. Awe ni mfalme, awe ni waziri, awe ni nani, awe ni mbunge, awe ni huyu, huwa nakemea. Na kama ningekuwa nakemea nimeficha huku nyuma wale watu ambao tangu zamani huwa nawakemea, na wao wangesema na wewe una hiki hapa. Umeona, tangu miaka kwa miaka, na nitaendelea na hiyo kazi. Kwa nini sasa ni mimi? Kuna wakati mwingine hata mimi najiuliza, kwa nini huyu mtu asitafute mtu mwingine? Mbona ana crush kwenye crush mara nyingi? Kwa nini anakwenda mahala ambapo anajua tu atasagwa sagwa? Kwa sababu atasagwa sagwa, anakwenda mahala ambapo anajua tu nitaishia kuruhusu. Nikajifunza ni kwamba tangu mwanzo mimi na vision ya nchi, napenda nchi. Kweli napenda nchi ya Tanzania. Mahubiri yangu, mafundisho yangu, karakta zangu, misemo yangu, presentation yangu na ipresent Tanzania. Kwa sababu tangu mwanzo najua ukiangalia Biblia walikuwepo wafalme. Alikuwepo mfalme aliyekuwa anachaguliwa na Mungu. Na wanaoitwa wafalme zamani, waliokuwa wanaitwa wafalme zamani, kwa sasa hivi ndio hao hao wanaitwa marais. Alikuwepo mfalme na alikuwepo na nabii. Na kazi ya manabii ilikuwa ni kuwaonya wafalme, kuwaelekeza wafalme. Kazi ya manabii pia ilikuwa ni kuweka wakfu wafalme. Hiyo kazi haijaisha. Kwenye ulimwengu wa leo hatuna wafalme, tuna marais ambao manabii ni watumishi wa Mungu, kama walivyo wachungaji, walivyo mitume, walivyo watu wengine ambao kazi yao ni kujenga taifa pamoja. Kwa hiyo mahala ambapo mimi natakiwa niseme vitu lazima niseme, tena niseme kwa usahihi bila kumumunya maneno, na ndio nafasi yangu katika taifa. Na hii nafikiri ndio sababu watu wamekuwa wakijaribu kuleta matukio kunifanya nikose sauti, kwamba tumpige Gwajima sasa hivi hata sema tena. Nataka kukwambia ndio nimeanza, ndio nimeanza. Safari hii itakuwa kali kuliko ile ya zamani. Narudia tena, this time is going to be stronger than the other, na utajua kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hizi image ambazo nimeziona zinajaribu kuwaleta wasichana mbalimbali, msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu. Ninaomba kila mtu atumie akili yake kwamba ni mwanaume nani mwenye hadhi kubwa anayeweza akafanya kitendo cha kujamiana, anarekodi yeye mwenyewe, alafu rekodi yenyewe ukimwona mkono wake ni mkubwa wa bouncer, sio mkono wa kwangu, mkubwa wa bouncer. Bouncer amenyosha mkono na rekodi mwenyewe, alafu baada ya kurekodi huyo mtu anatuma mwenyewe ili matokeo yaje yawe hapa. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo duniani. Hakuna mtu wa kurekodi mwenyewe akajidamage mwenyewe akatuma mwenyewe. Halafu haiwezekani mwili uwe wa mwingine na kichwa kiwe cha mwingine. Ukiangalia tu is a simple logic.
Kwamba huyu mtu ameweka image mbili. Image ya kwanza ameiweka ya picha za familia ambayo niko kifua wazi. Nimezipiga picha za familia nyingi za namna hiyo. Kwa mfano, picha mojawapo utaiona picha hii hapa ambayo niko na mke wangu. Mke wangu msogea. Utaona picha tena, hiyo picha hiyo ndiyo picha ya kwanza kabisa ambayo inatumika kama mimi nainuka. Hii niko kifua wazi, hii hapa. Utaiona hii picha, mke wangu huyu hapa. Tena bahati nzuri hii picha ina tarehe 20 mwezi wa 10 2008. Niko kifua wazi na familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo image nyingi ambazo zimetumika ni image za kifamilia. Familia tuna haki ya kupiga picha kama familia, lakini image za kifamilia zimeunganishwa na image nyingine nyingine mpaka tu awakilishe jambo analotaka kuwakilisha. Ninajua uchaguzi unakuja, ni mwaka kesho. Kwa hiyo watu wana wasiwasi kwamba huyu bwana anaweza kuwa na nguvu sana ya kutupasua vipande vipande. Tumpunguzie sauti yake kabla mwaka kesho haujafika. Humpunguzii sauti mtu hapa. Narudia tena, humpunguzii sauti mtu hapa. Isipokuwa ulichosaidia ni kwamba umewathibitishia watu kwamba mimi ni mwanaume kamili. Ndio. Amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume.